Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali. Mbele yetu bwana, tuko na dada yetu hapa, mama yetu, mama mtu mzima ambaye ana story, ana kisa cha kuweza kutusimulia. Ni story ambayo imeweza kumtokea yeye mwenyewe. Ni kuombe tuweze kuwa pamoja mpaka mwisho na tuweze kuisikiliza. Jambo la msingi zaidi ni kuomba uweze kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, na bila kusahau kutana notification ili uweze kupokea matukio mbalimbali yanaendelea kushwa kutoka katika chaneli hii. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, sawa. Mama bwana, tumekuja hapa bwana, tunaambiwa kuna mkasa ambao nao na ulitamani tuweze kushare na wasikilizaji wetu. Hope tayari ushaandaliwa kwako.
Ah, ule hujaandaliwa, si upo, si kitu cha ukweli unaandaliwaje?
Yani si ni kweli kitu kimekutokea, lakini ushaiandaa akili kwa ajili ya kutuambia kitu hicho.
Ni kweli. Shajiandaa kabisa. Sasa utasahauje kitu ulichofanyiwa?
Okay, sawa. Basi mi naomba niwe msikilizaji, nikae kimya. Karibu.
Asante. Mimi mkasa wangu jamani, madada poa. Mimi kazi hiyo nimeifanya sana. Tena mtaalamu hatari. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa tulikuwa tuna tabia, unajua kuna ile tabia mtu unatongozwa au unachukuliwa kipesa, maana unasema unachukuliwa kipesa, maana kutongozwa uongo. Unaenda kwa mtu unafanya naye mambo yako, mnamalizana. Mnaweza mkaenda guest mkafanya mambo yenu mkamalizana.
Yes.
Unajua kuna mambo hayo. Sasa kuna baba mmoja alikuwa anakuja, ni baba, sio yani ni mtoto wala mkaka wala nini, baba kabisa, baba.
Yes.
Anakuja pale. Kwanza pale tulipo sisi kuna vijiwe kama vitatu.
Vitatu, yes.
Ehe. Nikaa nasikia story wenzangu wanasema bwana kuna mtu anakuja hapa na gari yake nyeusi, sio ina tinted, akija hapa bwana akikuchukua, ukienda kwake 400,000 500,000.
Per night.
400,000 500,000, ehe. Sasa unajua niseme hivi, tuna tabia moja ya kuongeza sifuri.
Yes. Yes, yes.
Hiyo tabia ipo. Ili kwamba mtu aonekane jana alipata hela nyingi kuliko mtu yoyote. Ehe. Wakawa na tabia sasa ile, yani yule mzee 400,000, 500,000.
500,000.
He, wewe kama alikupa 400,000 siku ile nilivyopanda mimi, unajua mimi nilipewa shilingi ngapi? Mimi nilipewa 600,000. Yani ile mtu anaongeza sifuri, yani ana sifuri zake pale anazoziongeza.
Anaongeza sifuri.
Sasa sisi ambao tuko upande wa kule tukawa tunajiuliza, jamani, huyo mtu ni nani? Mbona mimi sijawahi kubahatisha kumuona wala kumnini? Kumbe yule anafanya tukio lake sehemu zile, akimaliza anahamia kijiwe kinachofuata.
Yes.
Alikuwa anakuja taratibu.
Yes.
Sasa siku moja hicho kijiwe kile cha mwanzo kile alivyokimaliza akawa hataki asimamishe tena gari pale. Anakuja tena na gari nyingine hadi na ile nyeusi.
Ah.
Kwamba anawavuruga kwamba mwanzo alikuwa na gari nyeusi, anatembelea ile gari nyeusi, anakuja mtaa ule wa kule, wale wanakuwa wanasifia wanasifia, akija kuhamia mtaa wa pili anakuja na gari nyingine. Kwa hiyo wale pale hawawezi kumjua, sababu si inakuwa tayari kule labda wako 10 au wako 9, tayari kashamaliza, lazima akija huku abadilishe gari, kwamba atakuwa anapita pale pale anawaangalia wale, lakini hawamjui.
Oh. Yes.
Ehe, anakuja tena sehemu ya pili.
Yeah.
Story tukawa tunaisikia, bwana juzi katokea baba hapa kamchukua fulani, katokea juzi tena kamchukua fulani, kama watu watatu. Bwana ule baba nasikia anatoa hela. Sasa unajua sisi kama tunaambianaga tu ni story, mnakaa sehemu mnakunywa, unajua ile.
Yes.
Sasa bwana, ngoja nikwambie. Yule baba yule mimi kanichukua juzi kanipa 500,000. Alafu unajua ile kuna ile kwamba sio msumbufu. Hana usumbufu wote.
Yes.
Anakuchukua na kupeleka huko kwake, wakati wa kurudi anakurudisha mpaka hapa.
Mpaka nyumbani.
Sio msumbufu wala sio mkorofi, alipokuchukua ndipo anapokurudisha. Na kama unakunywa anakunywesha, na kama si unakula anakupa chakula vizuri.
Yes.
Ndio mnafanya kazi, unamaliza, anakuambia mimi tayari, anakurudisha. Nikasema jamani, zali hilo. Mimi zali hilo likinipata mimi anirudishe hapa. Sina mimi nirudishe nipeleke moja kwa moja hadi kwangu.
Yeah.
Kwa nini anirudishe kwa barabarani mimi kufanya nini? Kuna mtu anaopenda kukesha hivi hivi.
Yeah.
Basi mimi nikawa saa nyingine unajua napuuzia, hamna bwana, hamna mtu anaweza kumchukua mtu maisha haya sasa hivi magumu, akakupa wewe 500,000 bwana, au ndio hizo sifuri tunaongeza?
Yeah.
Maana sifuri zinaongezwa ile 10 inakuwa 1,000,000 au inakuwaje?
Yeah.
Nikaambia bwana, acheni mambo ya ajabu. Mimi nikawa naongea tu story. Basi mimi nikawa nimeachaga hizo story, tukawa tunaendelea na mambo mengine. Yule baba akakaa tena kama mwezi, akaja akawachukua watu hawa wawili kwa wakati huu mmoja.
Mmoja.
Sasa kwa sababu wale wanasema, unajua mtu akisema hivyo hawezi kujua kama kuna ubaya. Na ukimuona unakurupuka.
Unakurupuka
Ehe, sasa yule baba huwezi kumjua kwa sababu gari si anabadilisha. Ila akishuka katika kuja kuwachukua ndo anafanya nini? Anakuwa amebadilisha gari, ila ndo unamjua sasa kumbe au ndo yule baba, ndo kama mnafinyana, kama mnaambiana, ehe.
Ndo yule.
Basi akachukua watu wawili.
Akaja sasa rafiki yangu akaniambia, juzi ulikuwa unaniambia wanaongeza sifuri mbele, sio wanafanya nini? Ile gari iliyosimama pale ndio ile gari ya yule baba.
Mm.
Ndio kaja kuchukua, lakini leo achukui mmoja, anachukua hawa wawili.
Wawili. Mm.
Mimi jamani, hapana.
Mm.
Wawili.
Mm.
Alafu nuko kwa kwake.
Mm.
Alafu mnavyosema kwake jumba nani nini ukuta mrefu mpaka huko juu.
Mm.
Ukiingia ndani jumba la kifahari lilioko, yani ukuta ndio umeficha ile nyumba, nyumba ni nzuri hatari.
Yeah.
Nje hadi kuna mlinzi. Nyie kweli mnaingia ndani kabisa.
Mm.
Unaingia ndani mpaka sijui ndani kwake kitandani sijui nini, chochote unachotaka, alafu ana shida nakwambia tu fungua friji.
Mm.
Jamani, jamani.
Yeah. Kona zari.
Hivyo kweli jamani. Kule akamaliza watu 10, huku amaliza watu 10, aje huku amaliza watu 10, huyo binadamu. Nakwambia kama unabisha endelea, maana wewe asili yako ubishi, mimi tena haya.
Mm.
Basi kaenda. Sasa siku moja yule baba amie pale kwetu, tujue ile jambo la kudharau lile.
Yes.
Mimi huaga na jambo la kudharau.
Mm.
Akaja akamchukua rafiki yangu.
Mm.
Akaondoka na ila kwa gari nyingine.
Mm.
Ila na mimi huaga sinaga shobo na magari. Shobo na magari sina kabisa, yani hivyo vitu sivitakaji.
Huna kabisa.
Kwa hiyo mimi nikiona mtu shuka simamisha gari, yani mimi shobo hilo la kwenda sina mimi.
Mm.
Labda yeye mwenyewe aniite, na akiniita lazima nitamwambia shuka. Sababu mimi sitaki kupanda kwenye gari ya mtu. Mambo usiku ni mengi. Unajuaje kama ule binadamu?
Yeah.
Mimi ndandie dandie tu migari kwa hela gani nazitafuta.
Mm.
Basi nikaachana naye. Yule rafiki yangu.
Mm.
Yule baba, nikamwambia wewe kwenda huko.
Mm.
Yeye yule akaenda akaongea naye huyo akaondoka.
Mm.
Sasa pale ndo nilikuwa nataka nijue yule anakuja ananithibitishia, lakini japo na yule nilikuwa simwamini, nasema huyu naye ni wale wale, kwa sababu alikuwa anaongea tu yale yale kwamba 500,000, 600,000, 700,000, ngoja nione.
Mm. Mm.
Yule kaenda. Kurudi akaniambia ndugu yangu njoo.
Yes.
Tukaenda tukakaa sehemu. Akaniambia sasa unaona, akatoa hela sasa. Anaonyesha.
Mm.
Hela kweli misimbazi mimi nikana naikunja, si unajua una tabia kukunja hivi unafanya hivi.
Ndio kisha yenyewe.
Kama msikute mnapewa feki nyie, mtu atoe hela zote hizi.
Mm.
Kanipa, lakini ile hela hana furaha nayo. Kwa nini? Nikamuuliza sawa, wewe hapo ukipataga kishingi 60,000 watu wote tunajua. Hapa ulipo una 400,000, wewe mbona raha huna?
Mm.
Wewe huko amrudiwi huko nyuma kweli nyie?
Mm.
Wewe mbona raha huna wewe? Hamna, hana shida. Tena saa nyingine alinihadisia kabisa kule, akasema saa nyingine anamchukua mtu anakuja pale kwa sababu nyumba yake kubwa haina mtu, anachukua tu mtu anapiga naye story, wanakunywa vinywaji.
Mm.
Hata mimi nimepewa pombe zangu, nimekunywa 4, nimekula na chakula mchemsho, yani nilivyosema chochote, akaenda jikoni akaenda kunipikia fasta, nikala.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo wewe umefanya hujafanya? Ah, mimi nimefanya.
Mm.
Ila yeye ndo kanihadisia kwamba wengine waga hawatumii, anakuja anapiga nao story, wanakunywa, wanamaliza, anamrudisha.
Mm. Mm.
Nikasema sio bure.
Mm.
Sio bure, sio bure nyie. Nyie wewe ni muongo.
Lazima kuna mazingira hapa.
Sasa nilivyomwambia mbona una rando, akajifanya kama kujichangamsha. Ngoja tu kwa sababu nimekunywa zile bia afu nimekula yani sibeu huyo, ngoja tu kwanza ni tafute konyagi. Nikamwambia hayo bado ukinywa konyagi utaongea.
Mm.
Wewe hujaongea ukweli.
Mm.
Basi yule dada hakuniambia chochote wala nini.
Mm.
Mambo yakaenda akaenda akasema hapana.
Mm.
Sasa siku hiyo na mimi nimebanwa hela sina, mchundo umetembea.
Yes. Mchundo ndo nini sasa?
Hautajua, tulia usione mapepe.
Eh. Mm. Mm.
Mchundo umenitembelea, maana mimi kuchunda ni uongo.
Mm.
Yaani kuchunda kukaa ile saa 1 mpaka saa 11 afu huna hela. Wala hujapata kukwambia mambo wala poa.
Ah, ndo mchundo.
Mchundo huo baba.
Eh, eh.
Sasa huu mchundo huu nikajiuliza leo nina maisha kweli, leo naondokaje nyumbani?
Mm. Mm.
Maana kama mtu umezoea kushika 20, 30, 40, siku huna kabisa, uelewi, akili haitui.
Mm.
Ndio kaja yule jibaba.
Mm.
Alivyokuja nikasema hata leo hata kwanza sikujua kama ni yeye.
Mm.
Mimi nilivyoona tu gari imesimama nikasema chana mimi nijitoe ufahamu.
Mm.
Kumbe wale wajinga wananiona.
Mm.
Anasema huyu naye ajifanyaga kwamba huyu baba hamtaki, ngoja tuone. Sasa na mimi kweli kumjua simjui.
Mm. Mm.
Ile siku ile anavyoniambia sijui ndo yule pale ndo yule, mimi naona gari tu.
Eh.
Sijamuona kwa sababu hamna gari anakuja nayo eti iko wazi ina tinted vyote.
Mm.
Na wewe ukitaka kuongea na funguo ile upande wako tu, na nakwambia ingia tuongee.
Yeah.
Na ukiingia nafunga vioo. Unaona watu wanaongea na inaonekana yule haondoki bila makubaliano.
Mm.
Ndio anawasha gari anaondoka, hataki kelele na mtu.
Mm.
Na mimi kweli nilivyomuona nikasema ngoja niende leo, mimi sina hela.
Mm.
Pale nimeenda.
Mm.
Haya vipi, safi, mambo poa, mambo yanaendaje fresh.
Mm.
Ah, mimi nataka short time moja tu.
Mm.
Mimi nina njia zangu kama 50,000.
Mm.
Sawa? Nikashtuka. Sawa. Na wakati watu wanaanzaga bwana mimi sina hiyo hela, hela nyingi, nani hujui kama kipindi hicho anaendesha nani bwana?
Mm.
Wewe unajua nchi inaendesha, unajua watu wanaopendaga kuongea hivyo.
Mm.
Hela baadaye atafuta anajisingizishia.
Mm.
Nikamwambia ah.
Sasa wewe ngoja, wewe ni kiboko yangu wewe, ngoja twende.
Mm.
Gari huu sasa, kumbe kuna sehemu akifika na kufunga kitambaa.
Mm.
Yaani sasa hapo ndo nilijionea mimi, kwa nini mtu akienda akirudi hana raha?
Yeah.
Akanifunga kitambaa, akamwambia haya baba, mbona mambo hayo?
Mm.
Akaniambia mimi huwaga sitaki mtu nikiingia ndani kwangu aone ninavyoanza kuingia mpaka natoka. Nikamwambia unataka kuniua?
Mm.
Mpaka kwamba kwa sababu akili mimi imenitoka kwamba sijui kama ni yule baba mimi.
Mm.
Umeshanielewa?
Yes.
Mpaka hapo simjui.
Mm.
Na ndo pale sasa naanza na mimi sinaga ile tabia ya kunyamaza.
Yes.
Naropoka tu. Kwa hiyo unataka ukaniue.
Mm.
Kama unataka kuniua niambie kabisa, nipige simu niwaambie wanangu, niwaambie ndugu zangu.
Mm.
Maana mimi ndio maana sipendagi kupanda magari, yani yamenitoka.
Mm.
Hajanijibu hata moja.
Hata moja.
Eh. Ndi nimesikia tu anapiga honi pipi. Kafungulu hapo alivyokufunga macho, hawezi kukuacha huu mkono ili utoe.
Mm. Mm.
Kaufunga macho na mikono anafunga kwenye kiti hivi.
Mm.
Alafu yeye kibosi hakujibu wala hakuuliza. Na ni mtu mzima, yani baba mtu mzima.
Mm.
Kama ni kusema kuwa hata mtoto wake, hata mimi ningekuwa mtoto wake.
Yeah.
Lakini sema kwa sababu ana pesa mtu yani afanani kama ni mkubwa sana.
Mm.
Tukafika ndani, alivyogonga geti lilivyofunguliwa, gari likasogezwa mpaka mlangoni, unavyoona mlango huu hapa, gari likapakiwa hapa pembeni.
Mm. Mm.
Kasimama pale akanifungua kamba za mikono.
Mm.
Akaniambia ni usijiguse kabisa.
Yes.
Nitakufungua kitambaa mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo akanishika mkono nikapelekwa kama kiziwi, kama kipofu, ti ndani kwenye kocha, akaniambia kaa, akanifungua.
Mm. Mm.
Akaniambia dada, unaongea wewe, sijawahi kuja na mtu hapa kwangu anaongea kama wewe.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, wewe huwezi kubebwa bebwa tu, unafungwa mikono miguu, kuna kupona na huu ni usiku, ukiangalia sio saa 8 sio saa 7.
Mm.
Lazima mtu uwe muoga.
Mm.
Basi usiwe muoga, mimi ndo tabia yangu.
Mm.
Kwani hujaambiwa na wenzako kwamba pale mimi nakujaga kuwachukua na hapa hela nzuri?
Mm.
Mimi sio kwamba nawapenda sana, mimi nawapa maisha ya kesho na kesho kutwa.
Mm.
Kwani nikikupa 400,000 lazima kesho urudi barabarani?
Yeah.
Nikamwambia kwa mimi, yani mimi sirudi siku zangu 5.
Mm.
Kama nikipata 50,000 sirudi siku 3 4.
Yeah. Mm.
Ukinipa hiyo 500,000 au 400,000, mimi sinakaa wiki zangu 2 hutoniona pale.
Mm. Mm.
Akacheka akaniambia kweli wewe unaongea.
Mm.
Unakula? Kwa nini sile?
Mm.
Wenzako wote washasema wanakula, kwa nini wewe usile?
Mm.
Nakula kamchemsho kangu. Kamnani kakuku wa kisasa.
Yes.
Haya unakunywa unakunywa nini? Ami tena mibomu yangu nitie hiyo misafari yangu.
Mm.
Ananiambia mimi kwangu hamna safari.
Mm.
Mimi kuna window huko au enkeni au konyagi. Nikamwambia nipe hiyo konyagi ndogo hiyo ndo naipendaga.
Mm. Mm.
Akanipa konyagi. Sasa umeshiba?
Yeah.
Mibia lazima tumbo lijae.
Mm.
Nikanywa.
Mm.
Tukakaa tukapiga story, akaniambia sasa ngoja kwanza.
Mm.
Kaingia chumbani kwake, katoa hela.
Shingapi?
Bwana zinashawishi.
Mm.
Zile hela mpya.
Mm.
Yaani huku pembeni unaona ule weupe tu. Si unajua ile.
Nikikata zinakukata kabisa.
Akaniambia sasa hapa ndo nataka nikupe kwanza pesa yako.
Mm.
Uweke kwenye hicho kipochi chako kwanza.
Yeah.
Ehe.
Mm.
Yaani mimi nikihesabu na wewe hesabu, nikihesabu na wewe hesabu.
Mm.
Laki zangu 5.
Mm.
Akaniambia tia, nikamwambia mbona hizi hela nyingi?
Mm.
Ndio maana nimekuambia kama unataka kuniua niambie tu.
Mm.
Mtu unakufa unajijua.
Mm.
Wewe chukua hela. Wewe si unasema 50,000?
Mm. Mm.
Nimekuongezea sifuri huko mbele.
Mm.
Ndio maana imekuwa 500,000.
Mm.
Pale ndio inaniambia, mimi ndio maana nilikuwa nawaambia wenzangu wanaongeza sifuri, kumbe ni kweli.
Mm.
Maana mimi kijiweni kwetu tunapajua mtu akiambiwa sana sana kwenda nyumbani 50,000.
Mm.
Mimi sasa mtu akiniambia 500,000 najua huyu kaongeza sifuri zake.
Yes.
Basi mimi nikapewa ile hela, lakini nimeichukua, yani bado sijajua nia yake ni nini.
Mm.
Sio kweli mtu tu kukuingilia kimaumbile kwa kukununua akupe wewe 500,000 ya nini?
Mm.
Katia kwenye pochi.
Mm.
Kaniambia sasa njoo. Mimi huwaga simtumii mtu.
Mm.
Na kazi yangu iko hapa, njoo nifanyie, ukimaliza na kurudisha kama nilipokutoa.
Mm. Mm.
Ila endapo utakataa, mimi nina bastola hii hapa.
Mm.
Mimi nitakachokufanya mimi nakuua, alafu wenzako watakuja kufanya kama hao wengine wanavyofanya hapa.
Anakumaliza. Mm.
Yaani kazi ninaokupa ukikataa, wewe ndio utakuwa kama huyu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kazi gani twende?
Mm.
Nimefika pale nimekuta maiti imelala imeoza.
Imeoza hiyo.
Imeoza sasa sijui ni ya siku 3. Kwanza advertise ukiingia tu hivi kile chumba.
Mm.
Alafu kile chumba kakifanya kama vile sijui kina ubaridi wa friji, sijui kina ubaridi fulani.
Mm. Mm.
Lakini ile kitu imeoza na ni mwanamke.
Mm. Eh. Mm.
Wewe unaweza ukapata nguvu ya kuosha.
Hapana.
Yule ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Yule katoka wapi?
Eh.
Mpaka kafika kalazwa pale na pale, kaweka kitu kabisa kama lidude la kuoshea maiti lile la hospitali kabisa lile la hivi, na chini lina sehemu ya yale maji kudumbukia.
Mm. Mm.
Kashika bastola, mimi mbele, yeye nyuma, na ananiambia fungua hapo, nikafungua.
Mm.
Ingia, nikaingia, ndo nakutana na hicho kitu.
Mm. Mm.
Namwambia sasa mimi nifanyaje? Sasa mimi akili yangu inaniambia 500,000, mara naambiwa kata nyama hapo kula.
Mm.
Mungu Baba, kitu kimeoza. Yaani nakwambiaje huku kote kume matobo usoni.
Mm.
Kavaa nguo zake kawaida. Akaniambia sasa mimi kazi yangu Yaani wewe ukiwa na mapepe kazi yangu utaishindwa, afu mimi nitakuua.
Mm. Yeah.
Wewe ukitaka urudi nyumbani vizuri, unaonaga wenzako nawarudisha, wanafanya kazi zangu.
Mm. Mm.
Kumbe wale wadada walikuwa ni siri yao kwamba endapo utabumburua hii siri, ukifika pale ukimhadisia rafiki yako yoyote, mimi najua nitakupataje na nitakuchukua na nitakuleta hapa nitakuua.
Mm. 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 Mm.
Na ndivyo nilivyowafanya hao wenzako.
Okay.
Wananiharibia mambo yangu.
Okay. Hebu funga kanga yako kwanza, naona kama inatoka ili tuendelee tena.
Mimi hizi kanga inaondoka, kanga yaondoka. Ha.
Eh.
Ushanielewa eh?
Eh, sawa tena.
Hizi kazi hizi
Mhm.
nawafanyia wenzako kwa sababu hizi kazi mimi hii ndio hela yangu. Unaona hiyo 500,000 nakupa?
Mm.
Hichi kitu kikiona hapa ndio hela yangu.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Pale sasa wewe umeshika bastola unafanyaje?
Mm.
Mimi nikamwambia sawa.
Mm.
Haya, pasha maji pale.
Mhm.
Bwana unatetemeka.
Mm.
Zile hela kwenye pochi uzitamani. Pochi kwanza nilitafutia sehemu ya kuliweka kwa sababu kwanza yani hiyo kazi ni kubwa.
Mm. Mm.
Haya, chemsha maji weka kwenye ndoo.
Mm.
Haya, kuna sabuni. Yani mpaka ana sabuni, ana cha kuoshea, ana gloves, wala kufanya hapana, wash bila gloves.
Mm. Kila kitu. Mm.
Vaa gloves yako, anza kazi.
Mm.
Yani yeye anasimama, anakuelekeza uanzie wapi mpaka utakapomaliza.
Ah.
Umgeuze bila kumdondosha pale alipo.
Mm.
Umgeuze vizuri, umuoshe vizuri, yani kama ni wale wadudu wanadondokea sasa kule kwenye maji.
Mm. Yaani kunakuwa kuna wadudu kabisa.
Sikaoza.
Mm.
Wewe kuna binadamu asioza, asio nani afe leo, akae sehemu haina nani, kesho anafaa huyo.
Mm. Hapana.
Sasa yule anavyoonekana hata sio siku moja wala mbili, maana kaoza kabisa, wadudu ndi wanadondoka.
Mm.
Sasa si kuna usemi wanasemaga wale wadudu wanakuwa ndio hela.
Ah.
Sasa sijui kama ndio watu wake anafanya vile, maana hana familia, hana mtoto wala picha ya mtoto wala ya mke kuikuta pale sebuleni kwake, na ni sehemu kubwa.
Mm. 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 Kwa kumbe wale wadudu wanapotoka ndio hela zile. Mhm.
Mbona kabisa kaniambia mimi hii ndio hela. Kwa hiyo utakapotoka hapa kwenda kumpa taarifa mwenzako, mwenzako atampelekea mwenzako, mwenzako atampelekea mwenzako.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nitashindwa kufanya kazi zangu.
Mm.
Kwa hiyo wewe utakapoenda kusema, kumwambia hata yule jirani yako akamwambia mwenzake, mimi najua nitakupata wapi, na wewe nikikupata wewe nakuua na kukalisha hapa hapa.
Mm.
Hauzikwi na mtu yoyote, na atakuja mtu kama wewe atakuosha na nitakuzika na makaburi yangu humu humu ndani.
Alafu atakuja. Mm. Mm.
Humu humu ndani na makaburi yangu.
Mm.
Sasa wewe ndugu zako watakusikia tu umepoteaga, umepoteaga, utajua mwenyewe.
Mm.
Haya, kufa na kuosha kipi kizuri?
Bora kuosha.
Naomba gloves.
Mm.
Maji hayo hapo.
Mm.
Tena mpaka maji yanagusa yasiwe ya moto ukamharibia mambo, yao ya uvuguvugu.
Mm. Mm. Mm.
Osha, unaosha na kuelekeza, anza kichwani. Haya, njoo mikono, njoo miguu, muoshe vizuri. Haya.
Mm.
Akimaliza pale ndo anakusaidia kubeba sasa.
Mm. Mm.
Yeye anabeba cha chini, anabeba cha juu, mnaweka upande mwingine.
Mm.
Sasa anaanza kukuvalisha nguo.
Mm.
Haya, mvalishe nguo ndani.
Mm.
Mvalishe sidiria mwenyewe, si unavaaga wewe?
Mm.
Mvalishe.
Mm.
Haya, mvalishe tight.
Mm.
Yaani vyote unamvalisha, afu unamvalisha shela.
Mm.
Afu unamvalisha shela, unamvalisha viatu, tena viatu vyenyewe vipya vizuri, shela jipya.
Mm.
Unamvalisha.
Mm.
Unamaliza haya, kuna vipodozi vile pale anza. Kuna wanja, kuna lipstick, yani kuna kila kitu unachokijua.
Mm.
Hereni mvalishe, kama litoboa pua kama mimi unamvalisha.
Mm.
Vyote unamvalisha, pete yake unamvalisha kama katoka kufunga ndoa, unamvalisha vile vidude sio anahitaji vya kufunika vile.
Mm. Yeah.
Ehe. Na ua lake unamkabidhi hapa pa.
Mm.
Anakuambia hapa mama, umemaliza kazi.
Mm.
Sasa kuanzia hapa funga mdomo wako.
Mm.
Kama unahitaji maisha yako funga mdomo wako.
Okay, sawa sawa.
Mimi jamani, mimi mdomo siwezi kunyamaza.
Mm.
Tena siwezi kukaa na kitu kikaniumiza mimi kikaniua. Nikasema kama ataniua potelea mbali.
Haiwezekani, ngumu. Mm.
Kwanza nimetoka pale siamini.
Mm.
Hivi ushawahi kutoka sehemu uamini?
Mm. Bana.
Yaani siamini, nikamwambia basi nifunge tu hicho kitambaa ili nisione.
Mm.
Akaniambia siwezi kuacha kufunga. Akanifunga kitambaa, akanifunga mikono.
Mm.
Kwenye gari kafika akamfungua mikono, kanifunga kwenye siti.
Mm.
Kagonga oni, yule kamfungulia mlinzi wake.
Mm. Mm.
Unasikia tu gari, yani na gari haina kelele hii.
Naenda. Mm.
Husikii chochote, unasikia tu viupepo.
Mm.
Nimefika pale kabisa, pale pale aliponichukua.